Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Na tunaposema mfano wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana mfano ama ana ishara, ana nembo ya arabuni. Haleluya. Kwa leo tunazungumza Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Mfano wa Roho Mtakatifu kuwa arabuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutachukua maandiko, tutasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 ambao ni mstari wetu wa msingi. Karibu. Tasimama wote.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 inasema,
Inasemaje?
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem
na katika Uyahudi
na katika Uyahudi
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Amen. Tunaweza kaa. Tutasoma sasa mstari wetu wa Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22.
Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 nasema, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Anasemaje?
Amen.
Amen. Tutashangilia Bwana. Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Arabuni kwanza ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Arabuni ni sehemu ya kwanza ya malipo ama akiba ya kitu chochote. Neno arabuni inamaanisha nini? Sehemu ya kwanza ya malipo ama akiba ya kitu chochote kitakachofanyiwa malipo. Arabuni, tafsiri nyingine ya arabuni ni malipo ya kwanza, haleluya, yanayofanyika kwa kitu kitakachonunuliwa. Kwa tafsiri nyingine, arabuni ni kuegesha. Unaenda dukani, unakutana na suruali nzuri ama shati nzuri, kiato kizuri, ukajikuta una hela kamili ya kununua hicho kiato. Unatoa hela ya kushikilia hicho kiatu ama hiyo suruali ili mwingine asije kuichukua. Hayo malipo ya kwanza yanaitwa arabuni. Mefika, umekipenda kiwanja ama nyumba, kunakuwa yale malipo ya kwanza, ile fedha ya kwanza inayotolewa kushikilia hicho kiwanja. Na yale malipo yanapotolewa, panakuwa na udhibitisho kwamba malipo yatakuja kufanyika. Hiyo ndiyo arabuni. Umekutana na gari, umelipenda gari, lakini pesa kamili haipo. Gari linauzwa milioni 12 ama milioni 20, milioni 30, 50. Linauzwa milioni 50, unakuwa na milioni 10. Unatoa hiyo milioni 10 ya kwamba yale ni malipo ya kwanza kwa ajili ya hilo gari. Ni kwamba yale malipo ya kwanza yanatoa udhibitisho kwamba malipo yatafanyika. Hiyo ndiyo arabuni. Tumesoma katika Wakorinto wa pili 2, wa pili 1 mstari wa 22.
Anasema yeye ndiye aliyetutia muhuri na kuwa arabuni mioyoni mwetu. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapoonekana ndani yetu, anapopata nafasi juu yetu, anapopata nafasi katika maisha yako, jambo la kwanza analolifanya, anakutia muhuri wewe kuwa arabuni katika maisha yako. Akitaka kumaanisha nini? Yule Roho anapokutia muhuri na kuwa arabuni moyoni mwako, ni kwamba anataka maanisha ni kwamba kuna muhuri umegongwa kwenye maisha yako. Pili, arabuni inasimama kwenye maisha yako. Nimetoka kusema hivi, arabuni ni malipo ya kwanza yanayothibitisha kwamba malipo yatafanyika. Ni kwamba yale malipo, ile fedha unayochukua ya kwanza unaiweka pale dukani kwa kushikilia suruali ama chochote ulichokipenda, ama ile fedha unaitoa ya kwanza kushikilia nyumba ama kushikilia kiwanja, hiyo inaitwa arabuni. Ni kwamba Roho anapotutia muhuri na kuwa arabuni kwenye maisha yetu, ni kwamba kuna kuwa uthibitisho kwamba ni kwamba Roho anafanyika malipo ya kwanza kwenye maisha yetu. Tanielewa nikitaka kumaanisha nini? Roho anapopata nafasi kwenye maisha yetu, kitu cha kwanza kinachofanyika, anatuwekea muhuri, na baada ya muhuri anakuwa arabuni mioyoni mwetu. Wakorinto wa pili 5, tusomee mstari wa 5.
Wakorinto
5 mstari wa 5.
wa pili 5 mstari wa 5 anasema, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho.
Amen.
Amen.
Yeye aliyetufanya kwa neno hilo hilo, yeye ndiye aliyetupa arabuni mioyoni mwetu. Ni kwamba kwa neno lake na kwa miujiza yake na kwa kazi yake, yeye pia huyo ndio kwa neno hilo hilo, yeye ndiye aliyetupa arabuni mioyoni mwetu. Utajiuliza leo mchungaji anaelekea wapi? Unataka nielewa? Ni kwamba kwa yote yaliyotokea, kwa yule mtendaji, yule muweza yote, yule anayeweza kila jambo, yule ambaye ana nguvu zote, kwa hilo neno, hilo hilo neno, yeye ndiye ametuwekea arabuni mioyoni mwetu. Ni kwamba Roho Mtakatifu amefanya malipo ya kwanza kwenye maisha yetu, akihakikisha kwamba kuna biashara inaenda fanyika, haitafanyika. Kuna vitu vinakuja lazima vifanyike. Na maandiko yanasema, na alikujua kabla hujazaliwa, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, na alikutakasa na nikakubariki. Sasa huyu Roho ambaye kwa neno hilo hilo ametutia arabuni mioyoni mwetu, ikitaka maanisha nini? Ni kwamba kila kitu ambacho Bwana alichokiahidi katika maisha yetu, Roho Mtakatifu anapoonekana arabuni katika maisha yetu, kunakuwa na uthibitisho kwamba kila kitu Bwana alichokiahidi katika maisha yetu kitatimia. Kwa sababu arabuni ni malipo ya kwanza yanaonyesha kwamba biashara itafanyika, malipo yatafanyika.
Ni kwamba arabuni, Roho anapotutia arabuni mioyoni mwetu, ni kwamba Roho ametangulia akihakikisha kwamba kila kitu Bwana alichokiahidi, kila baraka zilizopo kwenye maisha yetu, Roho akishasimama kuwa arabuni mioyoni mwetu, shetani ainuke, mapepo yainuke, kuna malipo ya kwanza yamefanyika kwamba kila kitu Bwana alichokiahidi kwenye maisha yako lazima kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni uthibitisho wa kila ahadi Mungu aliyoiachilia katika maisha yetu. Ni uthibitisho wa kila kitu Mungu alichokisema katika maisha yetu. Maandiko anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Roho Mtakatifu anapoonekana ndani yetu na kututia arabuni, Biblia inasema kama neno lake, anasema kwa neno hilo hilo yeye ndiye aliyetutia arabuni. Kwa hilo neno linalosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Roho Mtakatifu akishatutia arabuni mioyoni mwetu, kunakuwa na uthibitisho kwamba kila kitu tunachoomba kwa Bwana tutapewa, kila mahitaji tulio nao yatatimia. Biblia inasema kwenye Isaya 43 kwamba njoni na hoja zenye nguvu, elezeni haki zenu, elezeni mambo yenu mupate kupewa haki yenu. Sasa anahitajika Roho Mtakatifu ndani yetu atutie arabuni, ili yale mambo yetu, zile hoja zetu zenye maana, tunapoita tupate haki. Kwa sababu huyo Roho anaposimama kwa ishara ya arabuni, pana kuwepo na uthibitisho kwamba vikwazo vitokee, vipingamizi vitokee, watu wa kukataa watokee, kunakuwa na uthibitisho kwamba hoja zako zitapata majibu, mahitaji yako yatapata majibu. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya arabuni, kila ahadi Bwana aliyoiachilia kwenye maisha yako inatimia. Kila mpango wa Mungu kwenye maisha yako unatimia. Kama Mungu katika kukuona wewe alikuona wewe unafaa kuwa waziri, sasa vikwazo vikatokea, watu wa kukupinga wakasimama, watu walio kinyume na wewe wakanasimama. Roho Mtakatifu anaposimama kwa ishara ya arabuni, anathibitisha kile Bwana alichokichungulia katika maisha yako, anathibitisha kile Bwana alichokuona unastahili kuishi, anathibitisha lile Bwana aliloliona inatakiwa katika maisha yako. Mitume wakati walimaliza kupokea Roho Mtakatifu, akawatia muhuri na akaweka arabuni mioyoni mwao. Bwana alijua, alikuwa amechungulia kwa mitume kwamba hawa baada ya Roho Mtakatifu kushuka wataingia kwenye ministry ya kwanza kutangaza injili, ya kwanza kumshuhudia Yesu, ya kuombea mapepo, kuombea wagonjwa. Roho aliposhuka ndani yao, pakawepo na uthibitisho kwamba kile Bwana wao alichokichungulia kitatimia. Kuna jinsi mbingu zinakuona. Mungu akikuona anakuona wewe ni mkuu, lakini sheria za dunia, watu wa dunia wamekushusha chini. Roho anaposhuka kwa ishara ya arabuni, kile Bwana alichokichungulia, watake wasipotaka, kitatokea katika maisha yako. Wakatae wakubali, kitatokea katika maisha yako. Wakuroga acha waroge. Roho akishuka kwa ishara ya arabuni, hautarudishwa nyuma kamwe, bali utafikia kwenye malengo yako, utaingia kwenye muujiza wako. Oh, haleluya, haleluya. Unajua, wapo watu wengi wamekatishwa tamaa katika ndoto zao. Wapo watu wengi wamezaliwa wakiwa wakuu, lakini kwa sababu ya mazingira waliokutana nao wamekata tamaa, wameanza hata kubadilika. Unajua, vikwazo vipo vingi vinapotokea, unajikuta unakuwa down. Anahitajika Roho Mtakatifu akishuka kwa ishara ya arabuni, panakuwepo na uthibitisho kwamba Kila kitu kilichopo mbele yako, watake wasipotaka, kitatimia kwa jina la Yesu Kristo. Katika maisha yetu sisi wa Kristo tunahitaji Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Tunahitaji kumpokea Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Sababu arabuni ni malipo ya kwanza yanayoonyesha kwamba malipo yatafanyika. Roho akikaa ndani yetu, panakuwepo na udhibitisho kwamba kuna kitu lazima kitokee. Na kama nilivyokwisha kusema, Roho akikaa ndani yetu ana tabia ya kuumba. Na Roho anaposhuka ndani yako, nafasi ambayo ulikuwa haustahili unawekwa hapo. Ni kwamba Roho anatustahilisha sehemu ambako hatukustahili sisi. Roho anaposhuka kwa uumbaji, anapokuumba tayari anaumba, anatengeneza maisha yako ya kesho. Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya arabuni, ni kwamba kila kitu Roho Mtakatifu alichokiandaa na kukitengeneza katika maisha yako, vikwazo vinaweza tokea. Watu wanaweza wakaipinga ndoto, lakini Roho akishuka kwa ishara ya arabuni, ameshagonga muhuri, ameshathibitisha kwamba watake watu wa dunia. Unajua watu wa dunia kazi yao ni kupinga, watu wa dunia kazi yao ni kukatisha tamaa. Mimi na ujumbe leo nikisema hivi, haijalishi umekatishwa tamaa mara ngapi, Roho akishuka tu kwa ishara ya arabuni, panakuwepo na udhibitisho kwamba lazima utafikia kwenye mpango wa Mungu, lazima utafikia kwenye malengo ya Mungu, lazima utafikia ahadi yako. Maandiko anasema katika Israeli hapata kuwepo na mwanamke tasa. Biblia inasema mke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sasa kwa nini watu wameshindwa kuolewa? Kwa nini watu wanaolewa wameshindwa kupata watoto? Lazima roho kama arabuni. Wewe umesoma ili upate kazi. Haleluya. Wewe unafanya biashara ili upate faida. Umeanzisha kampuni ili waajiri watu na wewe mtu fulani. Sasa kwa nini vikwazo vimeingia hapa katikati? Na vikwazo hivi vimetokea wapi? Anahitajika kumbe Roho Mtakatifu katika mahitaji yetu. Huyu Roho akishashuka anafanya malipo ya kwanza katika Roho, ili kila jambo uliloliandaa, ili kila kusudi la Mungu kwenye maisha yako liweze kutimia. Nimechoka, nimekata tamaa, siwezi kuendelea. Unaanzaje kata tamaa? Unaanzaje choka? Roho kwa ishara ya arabuni. Roho kwa ishara ya arabuni. Nisomee Efeso 1:14, usikie hapo.
Efeso 1:14 inasema, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu
Sikia anavyosema, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Aha.
ili kuleta ukombozi wa milki yake,
Ili kuleta ukombozi wa milki yake,
kuwa safi ya utukufu wake.
kuwa sifa ya utukufu wake.
Amen.
Shangilia Bwana. Hivi umeelewa msomaji? Anasema hivi, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Kuna urithi huko mbele yako. Wengine ni warithi wa vitu vikubwa hapa lakini hawavioni. Wengine ni wamiliki wa vitu vikubwa kwenye maisha yao lakini hawavioni. Lakini anasema hapa, Katika Efeso 1:14, yeye ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Okay, na tafsiri sasa, yeye ndiye aliye malipo ya kwanza kwa urithi wetu. Akimaanisha nini? Yeye amekuwa malipo ya kwanza, akimaanisha kwamba urithi wetu, shetani atake asipotaka, urithi wetu tutauona kwa jina la Yesu Kristo. Naeleweka? Naeleweka? Ina maana yeye Roho amekuwa arabuni ya urithi, amekuwa malipo ya kwanza, amekuwa uthibitisho kwamba urithi Bwana aliyotupa, urithi tulio nao mbele ya Bwana. Unajua kazi ya shetani ni kupindua. Anaona wewe unahitaji kuwa mtu fulani, anakuja anapindua. Anaona mbele yako kuna ukuu, anakuja anapindua. Sasa Roho yeye ndiye aliye arabuni ya urithi na milki na sifa ya ukombozi na utukufu. Ni kwamba hata katika ukombozi wetu, hata katika kukombolewa, kukombolewa kiroho, kukombolewa kimaisha, kukombolewa kikazi, kukombolewa kiuchumi, huyu Roho ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Ina maana wewe pale ulipo, Roho Mtakatifu anapokuja, Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya arabuni, anakuwa na uthibitisho kwamba kila urithi ulioko mbele yako shetani ameuzuia. Anahakikisha kwamba utapokea kwa jina la Yesu. Anahakikisha kwamba hiyo haki utapokea. Oh Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako kuna sehemu unahitaji kufika. Kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako kuna vile unavyotakiwa kuwa. Sasa ili uende bila kupindishwa, ili uende moja kwa moja bila kupiga kona, anahitajika Roho Mtakatifu awe arabuni ya urithi wako. Nimetoka kuongea hivi, arabuni ni malipo ya kwanza yanayothibitisha kwamba malipo yatafanyika. Roho anapoonekana katika maisha yetu kwa ishara ya arabuni, ni kwamba safari yetu ya wokovu inapingwa, safari yetu ya mbinguni inapingwa. Lakini yule Roho akishaonekana, yule Roho akishasimama, yule Roho akishaonekana kwetu kwa ishara ya arabuni, panakuwepo na uthibitisho kwamba hata majaribu yaje, mbinguni kuingia tutaingia. Hata vikwazo vije, kufika pale kwenye kiti cha enzi tutaifika pale. Ni kwamba shetani atatengeneza mazingira, lakini yule Roho akishakaa, yule Roho mwenye nguvu zote, yule Roho anayejua yote, akishaingia kwa ishara ya arabuni, shetani atatengeneza mazingira ya kutuingiza kila siku kwenye makosa, lakini Roho akishasimama kwa ishara ya arabuni, tunakuwa na uthibitisho kwamba hakika mbinguni, ambao ni ahadi yetu kuu, kuingia pale mbinguni tutaingia. Kuabudu kama wazee 24 wanavyoabudu tutaabudu, kwa sababu Roho anakuwa amefanyika malipo, anakuwa amefanyika uthibitisho kwamba kuingia lazima tuingie. Ina maana maisha ya wokovu tunahitaji Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni. Maana Roho akishashuka kwa ishara ya arabuni, vikwazo vitakuja kukatisha tamaa. Utajikuta ghafla unasimama tena, unakuwa na bidii, unaingia kwenye maombi, unaanza omba, kwa sababu Roho ameshafanyika malipo ya kwanza. Roho ameshakuwa uthibitisho kwamba utakatishwa tamaa, lakini wokovu wako utasimama, lakini malengo yako yatasimama. Hivi leo namuona mtu mmoja aliyekuwa amekatishwa tamaa, jioni ya leo Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni akisimama katika maisha yake. Mtu mmoja aliyekuwa amekatishwa tamaa, mtu mmoja aliyekuwa ametengwa, mtu mmoja aliyekuwa amenyanyaswa, mtu mmoja ambaye Haki zake zilikuwa zimepigwa, kila kitu anachokifanya hakiendi. Leo Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni anashuka mahali hapa akisemaje? Kwamba uwe na uhakika kwamba kila haki yako itatokea, kila haki yako itatimia, chochote kilichoko mbele yako Bwana alikuona akakuamini. Mungu hakukuleta duniani wewe uje kuuza sura. Mungu hakukuleta duniani uwe mtumishi wa watu tu. Alikuleta duniani kwa mpango maalumu. Amekuleta duniani kwa kusudi maalumu. Amekuleta duniani ili utawale. Amekuleta duniani ili uwe sifa na ukombozi wa miliki yake. Shetani akasimama, shetani akazuia, shetani akainuka, akaweka vikwazo, ukataka toka kwenye malengo yako. Leo Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni anashuka akisema kila kitu na kila kusudi Bwana alilokuletea duniani litatimia. Kuna uthibitisho. Ninaona kuna uthibitisho. Kuna uthibitisho. Wewe haukuletwa duniani uishi maisha unayoyaishi. Haukuletwa duniani uteseke kama unavyoteseka. Haukuletwa duniani upitie mtihani kama unaopitia. Anahitajika Roho Mtakatifu. Lile kusudi ambalo Bwana amekuletea duniani, ile kusudi ambalo Bwana amekufanya uje hapa duniani, anahitajika Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni, uthibitisho usimame kwamba kila ahadi Bwana aliyoahidi itatimia. Na jioni ya leo, acha kila ahadi Bwana aliyoahidi, Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni hayatawale maisha yako. Roho Mtakatifu kwa ishara ya arabuni aingie katika maisha yako. Hivi naongea na mtu mmoja mwenye ahadi kubwa. Naongea na mtu mmoja mwenye nyota kubwa. Unajua mti usipokuwa na matunda huwezi kupigwa mawe. Mawe wewe unaopigwa ni vile vikwazo, ni ile mitihani, kule kufanya mambo hayaendi, unajikuta umechoka. Sasa arabuni, Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya arabuni, yale matunda yanayopigwa mawe panakuwa na uthibitisho kwamba yatalindwa salama. Panakuwa na uthibitisho kwamba hata mawe yakirushwa matunda yatabaki salama. Maana Roho kama arabuni ni uthibitisho kwamba hata kulindwa tutalindwa. Shetani atainuka, lakini tutakaa kwenye mikono ya Mungu Baba salama, kwenye mikono, kwenye misingi ya wokovu tutakaa salama. Tutataka kutolewa, kuna uthibitisho kwamba ulinzi wetu uko pale pale. Na kutangazia nikisema hivi, Roho kwa ishara ya arabuni utalindwa salama, utachungwa salama, utaamka salama, utaenda kazini salama, utafunga ndoa kwa amani, utaishi maisha ya ndoa kwa amani, maisha ya kazi hautafanya kazi kwa wasiwasi, maana Roho Mtakatifu kama arabuni ameshuka. Kumbe hata kuchungwa kwetu tunachungwa kwa salama, tunalindwa kwa amani, Roho anaposhuka kwa ishara ya arabuni. Alo? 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 Arabuni. Arabuni. Malipo ya kwanza yanaonyesha kwamba malipo yatafanyika. Arabuni ni uthibitisho kwamba wewe Mkristo haki yako ipo. Biblia inasema tukishaokoka ya kale yamepita na sasa sisi ni viumbe vipya. Kwa Roho anaposhuka kwa ishara ya arabuni, sisi tunabaki wapya kila siku. Mambo yetu yanabaki mapya kila siku. Mambo yako yanabaki wenda kizamani zamani, sababu Roho hajashika kama arabuni. Leo acha Roho ashike kama arabuni. Leo acha Roho ashike kama arabuni, ili ugeuzwe uwe mpya kila siku. Nia yako iwe mpya, kila kitu chako kiwe kipya. Ukienda kazini kila siku wewe uwe wa tofauti. Watu kwa nini wakuchoke? Tunakataa maisha ya kuchokwa. Roho anaposhuka sisi hatuchoke, sisi tunapendeza kila siku. Oh, haleluya, haleluya.
Wengine unajua kuna wengine wamechokwa katika familia, wengine hata ndoa zao zimekuwa na shida sana, wameanza kuchokana. Lazima Roho Mtakatifu ashuke ili kila siku tuonekane wapya. Lazima Roho Mtakatifu ashuke ili kila siku tung'ae. Lazima Roho Mtakatifu ashuke ndani yetu kwa ishara ya arabuni. Unajua wengine anafanya biashara leo, kesho biashara haiendi. Roho akishashuka kwa ishara ya arabuni, kesho utafanya biashara wataitamani kuliko walivyoitamani jana. Kesho utafanya hiki kitatamanika kuliko kilivyotamanika jana. Hata maisha yako ya wokovu, Roho anaposhuka kama arabuni, kila siku unapata nguvu mpya, kila siku unapata mafunuo, kwa sababu yule Roho kama arabuni ameshuka.